Hapana, Ney ni kijana ambaye ametokea mtaani na anajua suluba za mtaani.
Mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi, karibu kwenye time nyingine ya kila chocho ya Jicho la Uswazi. Chocho fulani hivi poa sana. Leo tunakutana na brother wetu wa kuitwa Mwarabu Fighter, way back kwenye masuala ya kugadi wasanii, kugadi watu mbalimbali na pia masuala fulani ya nondo, mtu fulani hivi ambaye ameshiba sana kwenye chocho ya Jicho la Uswazi. Leo tunapiga story na Mwarabu Fighter. Karibu sana ukaweza kufahamu mengi kutoka kwa Mwarabu Fighter.
Ase poa kabisa.
Fresh kabisa, au sio?
Ya, namshukuru Mungu niko poa. Ya.
Mungu anajalia.
Yes.
Mwarabu Fighter, umekuwa ni brother ambaye umefahamika sana kwenye masuala ya kugadi wasanii, lakini kwenye masuala ya gym pia unafahamika sana. Last time tumesikia ukiwa Coliseum Gym. Tufahamu kwanza vipi maendeleo ya gym kwetu?
Maendeleo ni mazuri kama unavyoona. Tunafanya mazoezi, tunalinda afya, umri unazidi kwenda, lakini kila siku mtu unakuwa uko strong. Kwa hiyo mazoezi ni afya, mazoezi kujijenga vizuri, kujiimarisha, hivyo yani. Na ndio maana ukitaka kufanikiwa kwanza uwe na afya ya kutosha, na ndio maana hata sisi wenyewe tunajiamini kabisa, tunajikinga na magonjwa ya milipuko, tunaamua kila siku tunakuwa mazoezini ili tuweze kufanya mambo yetu tuzidi kufanikiwa kwa mbele ya safari.
Okay. Inawezekana wasanii wengi wameanza kutumia mabodyguard kitambo, lakini wengi tumeanza kuona nafasi ya mabodyguard kwa wasanii kutoka kwa kina Mwarabu Fighter. Unajisikiaje unapoona sasa hivi ongezeko la mabodyguard wanazidi kupata nafasi na kazi inazidi kukua?
Kwanza nimesikia raha sana kwa sababu tasnia hii ilikuwa tayari iko down na watu walidharau na kila mmoja alikuwa anaongelea kivyake, bouncer mwizi, bouncer mlevi, bouncer nani, lakini sasa hivi mabouncer wanapata riziki zao, wanaishi na familia zao kupitia kazi hizi. Kwa hiyo ni kazi ambayo inaheshimika kama kazi nyingine. Kwa hiyo ni moja ya sisi kuzidi kujipa furaha sana watu ambao tayari tumepitisha mwanya na watu kutuona sisi tumefanya vile vizuri, kuwabariki na wengine.
Ndio. Kutoka kwa Ney wa Mitego anasema yoyote anaweza akawa bodyguard, lakini sio yoyote anaweza kuwa bouncer. Hii sentence kidogo wewe unaielewaje bro?
Hapana, Ney ni kijana ambaye ametokea mtaani na anajua suluba za mtaani. Kwa hiyo alikuwa anafikisha ujumbe kwa jamii kwa staili nyingine, lakini watu hawakuwa hawajamuelewa vizuri. Binafsi mimi nimuelewa Ney kwa sababu alikuwa anatambua kuwa tuna hizi kazi tunazofanya, fanyeni kama kazi ili muweze kuishi na familia zenu vizuri. Ila wengine walikuwa wakiitwa hata sehemu kwa bia tu wanaenda kufanya hizi kazi, wanashusha thamani yao, hawajijui wao ni kina nani. Na ndio maana Ney kaongea vile ili kuwafikishia ujumbe watu na kuheshimu hii kazi kama kazi nyingine.
Okay, nakushukuru bro.
Pamoja.